Kwa shida. Nakula kwa shida.
Saidie kweli. Unakula kwa shida. Unakula
Kwa shida kumeza chakula.
eh?
Ndiyo.
Sasa hivi utameza. Mimi natamani watu hata kununulia ndazi kidogo hapo huwezi kumeza. Okay, unasema ana uhakika gani? Ana uhakika nimetumwa niwasaidie watu. Bwana Yesu asifiwe. Oh Yesu. Yesu. Oh Yesu. Yesu. Oh Yesu. Jina lako lina nguvu. Kwa ulitupiwa kitu na mtu mmoja ambaye is like akupenda sana mtu naye naye. Ngoja tumrudishie mateso haya. Chomoka, mwachie dada huyu. Chomoka haraka. Ponyeka kuanzia sasa. Mwachie. In the mighty name of Jesus Christ. Free. Huru kuanzia sasa. Katika jina la Yesu. Kazi ya msalaba ya Yesu ikamilike ndani yako. Maana imeandikwa, mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Kwa jina la Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu. Uhuru wa Yesu Kristo. Naingiza uzima ulipokuwa umefungwa. You are free. Mnyanyue. Mletee ndazi. Kiongozi umetafuta ndazi. Liko wapi? Mletee ndazi pale pale, asimame pale. Yaani Yesu wangu ni wa sasa, sio baadaye. Sasa.
Hapa mama huyu alikawa hawezi kabisa kula chakula, akila chakula kilikuwa kinagoma kukimeza, ila sasa hivi amenunuliwa andazi, amelimeza wakati huu, amekula, amemeza, amekula vizuri.
Ndio. Sawa. Anakula.
Namshukuru.
Umepona. Aseme mwenyewe amepona. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Sema amen.
Hawa ni wageni kabisa, ndio mara yao ya kwanza kuja hapa. Tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Rahabu Boaz.
Rahabu, umekuja mkutanoni jana.
Ndiyo.
Ulikuwa na changamoto gani?
Nilikuwa na tatizo la kutokula vizuri. Chakula kilikuwa hakipiti kooni.
Kilikuwa hakipiti kabisa.
Kwa kinapita kwa shida.
Na jana ulipata neema ya kufanyiwa maombezi.
Ndiyo, niliambiwa na mtumishi wa Mungu tokea jana ninakula vizuri. Namshukuru Mungu.
Wangapi walikuwepo jana na walimuona huyu dada wakati anaombewa? Nipungie mkono mliomuona. Tangu jana unakula vizuri kabisa.
Nakula vizuri tena kwa furaha.
Na chakula ukimeza kinashuka, hakuna shida.
Ndiyo.
Umekuwa na changamoto hii kwa muda gani?
Ni wiki nzima.
Ni wiki nzima. Ni mara ya ngapi umemwona huyu mtumishi?
Ndo mara ya kwanza.
Kabisa.
Ndiyo.
Wala humfahamu.
Simfahamu, ndiyo.
Na umepona kabisa.
Pona kabisa, namshukuru Mungu.
Kuna watu wanasema labda unamfahamu mtumishi na labda alikupanga uje useme hivyo hapa.
Hapana, simfahamu kabisa yani.
Wala hatuja kukodi.
Hapana.
Umepona kabisa.
Pona, namshukuru Mungu, asante.
Mshangilie Yesu kama unajua Yesu yuko hapa na anatenda. Una jambo gani ambalo unala kuambia? Kuna wengine ni wageni wamekuja hapa, wengine wako mbali wanaogopa kusogea, wana changamoto zao. Una jambo gani la kuambia?
Nawaambia karibuni sana. Hapa kuna uwepo wa Mwenyezi Mungu. Mungu kweli anaponya.
Amemshangilie Bwana Yesu. Weka makofi mengi kwa Yesu. Anasema mahali hapa upo uwepo wa Mungu. Kama unajua hivyo, ongeza makofi kwa Yesu.